Viongozi wa KMKM wao. Tunyoshe mstari vizuri kwa ajili ya kuchukua medali za ubingwa wa PBZ Premier League na Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar pamoja na viongozi ambao wameambatana nao, hao ambao wanapita hivi sasa ndio mabingwa wa PBZ Premier League. Hilo ni benchi la ufundi ambalo ndio namalizia kuwavisha medali. Namuona afisa habari wa KMKM ndo anakabidhiwa hivi sasa, lakini pia meneja wa KMKM anapewa medali kwa ajili ya kuhakikisha utaratibu wote unakuwa sawa. Hivi sasa ni kwa wachezaji na tuanze kwa wachezaji. Namuona Eliasa na hivi sasa wanakabidhiwa medali zao za ubingwa kabisa. Moja kati ya medali za kihistoria kweli kweli, ukibahatika kuzishika utaona kama umeshika kitu kikubwa kabisa na chenye thamani. Mabingwa hivi leo wanaenda kutamba kwenye mitandao yote, mitaa yote. Leo kila unapopita ni mabingwa tu KMKM. Kapteni, tunaomba ubakie mwisho kwa ajili ya kukabidhiwa medali pamoja na kombe ili utoe wengine wenzako kwa ajili ya kupigwa zile fataki kabisa za kuashiria ubingwa kabisa tayari mko nao mikononi. Kuna kila sababu ya kuwapongeza KMKM. Hawa ni mabingwa mara tatu mfululizo hivi sasa wanaenda kuchukua kwa mara ya tatu hivi leo. Tunapaswa pia kuwapongeza kwa kweli kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kuhakikisha utaratibu wote unakuwa vizuri. Hivi sasa anakabidhiwa captain medali, lakini pia soon as possible, muda mfupi kutokea sasa atakwenda kukabidhiwa yule mwari kabisa kombe lenye viwango, kombe la kimataifa wanaenda kukabidhiwa hivi sasa, kombe la kihistoria. Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar anamkabidhi mwakilishi wa PBZ Premier League, mwakilishi wa Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ anamkabidhi captain kuashiria kwamba ubingwa uko mikononi mwenu hivi sasa, ubingwa mko nao hivi sasa, ubingwa mliokuwa mnauota siku zote, basi hivi sasa unao mikononi mwenu na mna kila sababu ya kushangilia. Hivi sasa ni ule muda ambao tunausubiria kwa hamu kabisa, ule wa kulipeleka kombe juu kabisa, kuashiria utaratibu wote umekuwa sawa na zile fataki. Muda mfupi tunahesabu 1, 2, 3.